Katika jambo ambalo mashabiki wengi sana wa klabu ya Wananchi hatimaye sasa wameweza kufungua mioyo baada ya Feisal Salum Abdallah Feitoto Zanzibar Finest kuweza kuposti katika mtandao wake wa Instagram kwa kupitia Insta story ya kuweza kuwaomba radhi mashabiki wa klabu ya Wananchi tena baada ya kumaliza msimu salama, lakini pia akijaribu tu kuwaelekeza kwamba kuna muda ambao kuna zile hard moment, lakini pia kuna wakati ambao ni lazima mchezaji aweze kupitia. Kuna wakati wa furaha, lakini pia kuna wakati pia wa zile hustling na changamoto za hapa na pale. Lakini yote kwa yote, pia Feisal ameweza kukiri na kuweza kuiheshimu klabu ya Wananchi kwa sababu pia ni moja ya klabu iliweza kumtengenezea explicit ya umaarufu mkubwa kwa kupitia soka lake, lakini pia kwa kuweza kupata mashabiki ambao kwa sasa hivi wamekuwa wakijaribu kumfuatilia na kuweza kumpa sapoti katika klabu yake ya Azam wana lambalamba. Lakini still alizidi kuwaomba sana radhi kwa wale ambao waliweza kuwakosea, pia hata kwa kitendo ambacho huenda kilikuwa sio kizuri ambacho alikifanya mbele ya kombe la CRDB, ambao pia ilikuwa ni kombe ambalo bila shaka watu wengi sana waliweza kuona pia mambo yakiweza kuumana katika upande wa Wananchi, lakini pia katika upande pia wa wana lambalamba. Lakini of course tunajua kabisa kwamba mpira kuna muda ambao unatengeneza tu zile hisia tofauti, lakini sio kama Feisal anachukia Yanga, na kwa kile ambacho ameweza kukifanya na kuweza kuandika, bila shaka imeweza kuleta tafsiri nzuri na mashabiki wengi sana wa Wananchi wameweza kufungua moyo na kuweza kumkaribisha kwa uzuri kwamba hata kama yupo kwenye klabu ya Azam, lakini ule upendo na kule kuthamini kuweza kuomba msamaha na kuomba radhi kwa kitu chochote kile ambacho anahisi kabisa kwamba aliwakosea wanayanga, basi bila shaka anaomba radhi, lakini pia hata mwenyewe pia anasadiki kabisa kwamba hana kinyongo, lakini pia ameweza kukiri kabisa kwamba hana kinyongo na Yanga.